Hautaweza.
Now, a Kenyan woman who is stuck in Saudi Arabia is appealing for the government to help her return back to Kenya. 27-year-old Emily Cherop Kiptuai, who hails from Murkwijit village in West Pokot County, traveled to Saudi Arabia for work as a domestic worker. The mother of three, who is currently bedridden after leaving her employer's house due to her illnesses in unclear circumstances. In a video circulating on social media, Emily can be heard asking for help to leave the foreign country. Her family is appealing to the government to intervene and help bring their daughter back home.
All my documents expired, my passport expired, my identity card expired. I don't have any means to come back home. All my bags were taken, all my money were taken. I don't have any means to come back home. I'm in Saudi Arabia, in King Salman Hospital.
Wakati imefika muda wa ikuwe arudi, passport yake ilikuwa imeexpire kwa sababu aliwahi enda 2013. So hiyo passport imekaa miaka ni 11 sasa. Wakati ilifaa arudi, passport yake ikaonekana kwamba imeexpire. Akaniambia hao matajiri wamesema watashughulikia hiyo passport wa renew ili niweze kukuja kwa sababu muda wangu umekwisha. So nimeacha mikononi mwao washughulike. Yeye hakukuwa na hizo detail kwa sababu anasema kwamba wakati alifika huko details zake zote zilichukuliwa.
Dada wa Emily Kaptuai. Sasa hivi kisa ilipotokea tulikuwa na huzuni sana. Mara ya mwisho mimi kuongea na Emily ni juzi. Alikuwa ananiulizia venye mtoto yake anaendelea. Lakini ghafla jana nilipoona kwa mtandao nikaona Emily kumbe ati ameshtakiwa in Saudi Arabia. So ningependa serikali ya Kenya iweze kumsaidia. Emily ni mama, ako na watoto. So please naomba Emily aweze kurudi. Tafadhali tunaomba tu hiyo, hatuna uwezo.
Sad state there. A section of MPs from Nyandarua County